Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo.
Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo.
Basi Obadia akaenda zake amwone Ahabu, akamwambia.
Ndiyo. Akamwambia,
Naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya.
naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe,
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya akamwambia, je, ni wewe,
ewe mtaabishaji wa Israeli?
ewe mtaabishaji wa Israeli? Sikiliza maneno haya,
Naye akajibu,
tulia hapo hapo mwanangu, twende taratibu, nisikilize unielewe. Wakati huo Eliya tayari ameshaomba miaka 3.5, mvua haikunyesha.
Amen.
Watu walikufa kwa njaa, watu walikufa kwa mateso, hasira ya Mungu iliwaka juu yao.
Amen. Amen.
Watu walipokuwa wamekufa, akili ya watu hawa hawakuwaza kumkumbuka Mungu, bali walitazama Eliya, wakasema Eliya ndiyo sababu.
Yes. Amen.
Hawakuangalia dhambi walioifanya.
Amen.
Kuna watu leo hamwangalii makosa mliyoyafanya, ila mnabaki kulaumu watumishi hawaombi tukafanikiwa.
Amen. Yes.
Mbona mimi siponi? Mbona mimi? Kama hujajiuliza hujapona, anza kutafakari kwanza.
Amen.
Ahabu alipoambiwa Eliya ameonekana, akakimbia kwenda kumlaki Eliya. Alipofika kwa Eliya akamwambia, wewe ndio Eliya, wewe mtaabishaji wa Israeli.
Yes. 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 Amen.
Endelea pale.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe, ewe mtaabishaji wa Israeli?
Ndio. Ndio. Je, ni wewe, ewe mtaabishaji wa Israeli?
Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha,
Naye akajibu, sio mimi niliyewataabisha,
Amen.
bali ni wewe
bali ni wewe Ahabu na nyumba ya baba yako,
na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana.
kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Naomba uelewe kwamba ukimwacha Mungu ukaingia kwenye madhabahu nyingine zisizo za Mungu, kuna mabaya yatafuatana na wewe.
Amen.
Hiyo utake usitake, yatafuatana na wewe.
Amen. Now.
Acha kulaumu. Wengi leo mmekuwa na nyimbo kwenye midomo yenu. Nimeombewa pale sijapona, nimeenda pale sijapona, nimeenda pale sijapona, nimeenda pale. Acha huo wimbo. Si kwamba pale hamna Mungu. Nimekwambia hata ukienda madhabahu ina washirika watano, elewa hapo Mungu yupo.
Amen.
Wakusanyikapo wawili watatu, Mungu yupo katikati yao.
Yes. Yes.
Hapo hapo kwenye watano Mungu yupo.
Yes.
Shida sio Mungu wa pale, shida ni wewe na roho yako na connection yako wewe na Mungu wako ikoje.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Acha kuzitukana na kulaumu madhabahu.
Yes.
Unazidi kujitafutia mizigo isiyo ya kwako.
Yes.
Anza kujitafakari wewe mwenyewe.
Amen.
Leo Ahabu anamlaumu Eliya, anamwambia wewe ndiyo sababu ya kuwataabisha. Kwa nini uliomba miaka 3.5 mvua isinyeshe? Mungu akakusikia wewe, na ndio maana mvua ikunyesha.
Amen. Amen.
Eliya anamwambia sikiliza, sio mimi niliyesababisha, bali wewe na nyumba yako ndiyo mlimwasi Bwana, ndiyo mlimwacha Mungu, mkaibuka na miungu ya Baali, wewe na mke wako Yezebeli mkashiriki kufanya vitu vibaya.
Yes. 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 Amen.
Sio wana wa Mungu,
Yes.
sio Mungu ndiye alikosea,
Amen.
ila ni sisi ndio tulikosea.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Endelea pale mtoto wangu.
Naye akajibu, si mimi niliwataabisha Israeli,
Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba
bali ni wewe na nyumba ya baba yako, Upeleke watu
Basi sasa peleka watu
unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali
unikusanyie jamii yote ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali
Yes.
450
450
Amen.
na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli.
na wale maashera 400. Ndiyo, ndiyo.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote,
Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote,
akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli.
akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli,
Naye Eliya akawakaribia watu wote,
na Eliya akawakaribia watu wote, akanena,
akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Amen.
Kuna watu mko katika njia panda, leo kwa waganga, kesho kwa Mungu, leo huku, kesho huku.
Yes. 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 Yes.
Leo Bwana anauliza, utasitasita kwenye njia mbili wewe mpaka lini?
Yes. Amen.
Hautafanikiwa kwa sababu ya kusitasita kwako.
Yes.
Kuna watu bado mnafanya ibada za sanamu za majumbani kwenu. Niangalie hapa vizuri unielewe. Usiangalie pembeni wala usiangalie chini, tulia. Wala usiandike chochote, tulia. Nisikilize hapa. Utake usitake utapona tu roho yako leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Utasita sita katika njia mbili mpaka lini? Kuna watu mna vimadhabahu mmevijengea huko nyumbani kwenu. Ukitoka hapa na kwenye vile vimadhabahu unakwenda unaviabudu.
Amen.
Watu hawa wakamwasi Mungu. Walipomwasi Mungu wakaingia kwenye miungu ya bahari. Akaibuka Yezebeli, mkuu wa makahaba,
Amen.
ndiye akawaongoza. Mungu akachukia, Mungu akakasirika. Kuna watu leo mnaongozwa na mavitu ya kichwani mwenu.
Yes.
Nasikia mimi watu wangu wameniambia, watu wako.
Amen.
Elia akawaambia, sasa sikiliza, nataka niongee na nyinyi nyote, niitie watu hao, ita nao manabii wa Baali, ita na wale wa Asera, wale wote wanaokula meza moja na Yezebeli, waite.
Yes. Yes. Amen.
Seme, Eliya anamwambia Ahabu mfalme, hakuwa mtu mdogo, alikuwa mfalme, na ndiyo sifa ya mtu wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Umuogopi mtu, nyosha kwenye ukweli, nyosha ndiyo yako na iwe ndiyo.
Yes. Yes.
Nakufundisha haya, kesho na kesho kutwa utakuja kuwa kiongozi, utakuja kuwa mchungaji kwenye kanisa lako.
Amen. Amen.
Lazima usimame katika kweli, lazima usimame katika haki.
Yes. Yes.
Eliya akaomba miaka 3.5 mvua isinyeshe. Ahabu akawajaza roho mbaya watu, akawaambia aliyesababisha haya ni Eliya. Watu wakaacha kutubu, wakaanza kumtafuta Eliya.
Yes.
Kama watu walivyo leo, wanasema tetemeko ni mbaya, anaua wachawi. Tetemeko ni mbaya. Usiangalie ubaya wa mimi kuwaua wachawi, angalia uchawi, uangalie nao.
Amen. Amen. Amen.
Oh, lile kanisa sisi bwana tunatamani kwenda tukaombewe, lakini pale bwana ukienda na mambo yako unaumbuliwa. Sasa ulitaka mimi nitunze siri? Humu humu ndani una wanawake 7, humu humu kwangu hapa hapa.
Yes.
Hapa hapa ukae nao hapa hapa,
Yes.
Wao ni wewe,
Amen.
sio mimi. Na niliyesema aliyesema wachawi wauawe, kwani ni mimi?
Sio wewe.
Sio mimi. Soma vizuri Biblia. Imesemaje juu ya wachawi?
Wacha mchawi akae.
Sasa ni mimi ndio nimesema.
Hapana.
Nikisema wachawi wafe ninakosa. Nikisema wauawe ninakosa.
Hapana.
Nikisema wachawi wapigwe ninakosa. Si mimi. Oh, tetemeko. Bana, ukienda pale anakuambia mambo yako yote. Ulitaka nimwambie nani sasa? Wewe ulitaka nimwambie nani?
Amen.
Sasa Mungu ananiambia kwamba wewe sababu ya mateso yako ulitafuta mwanamke, huyo mwanamke ukamwahidi kuoa, hukumuoa, ukamchelea, ukamwacha, ukaoa mwingine. Ameenda amekukong'ota huko kwa waganga. Nisikwambie? Oh, unajua mimi ni mtu maarufu sana. Sasa hayo unayoyasema watajuaje? Huo huo maarufu wako huo huo tukunyoshee hapo hapo kwenye maarufu.
Amen.
Muone jirani yako amenuna.
Anatafakari.
Hebu muulize unamnunia nani sasa?
Unamnunia nani sasa?
Mimi hata ukininunia isaidii.
Amen.
Si mimi, Mungu ndiye amenituma niseme na roho yako leo.
Yes.
Utengeneze na Mungu mambo yako.
Yes.
Utengeneze na Mungu mambo yako. Ni wangapi wanalia kwa ajili yako?
Amen.
Wengine mko hapa mmeng'ang'ania waume za watu kama vile
Amen.
baba wa watu ashazalisha watoto kule 6 kama viazi vya Iringa. T T T T T T T. Leo anaona yule mwanamke kashazeeka, kaja kaganda kwako. Na wewe na akili yako ilivyo mbovu. Kule hata usiende, baki hapa hapa. Familia inalia, watoto wanalia, mke analia, hana anachokula, analia peke yake.
Yes. Yes.
Hiyo dhambi utaibeba wewe na utakaa hapa hutafanikiwa. Utakaa hapa wenzako wanabarikiwa, wewe utabaki hivyo hivyo.
Amen.
Ndio nasema sasa. Ndio nasema hivyo.
Sema.
Badilika.
Amen.
Tubia hayo mabaya.
Amen.
Tubu hiyo dhambi.
Amen.
Acha kushupaza shingo kana kwamba hujui ulioyafanya.
Yes.
Inawezekana ulikuwa hujui, lakini sasa umejua.
Amen.
Tubu. Achana nayo mambo. Achana na hizo ibada nyingine unazoendelea nazo. Achana na hizo madhabahu nyingine.
Amen.
Endelea kusoma pale mtoto wangu.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Ndio. Hata lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Ndio. Mfuateni. Ndio. Haya, mfuateni na yeye.
Wale watu hawakumjibu neno.
Wale watu hawakujibu neno.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia,
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia peke yangu, mimi peke yangu, nabii wa Bwana,
mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Amen.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili,
Kwa hiyo na walete ng'ombe wawili.
wao na wajichagulie ng'ombe mmoja,
Bwana ajichagulie ng'ombe mmoja,
wamkatekate na kumweka juu ya kuni,
wamweke juu ya madhabahu na wasiweke moto.
wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili
Na mimi nitatengeneza yule wa pili na kumweka juu ya kuni, na wala sitatia moto.
na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Amen.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Rudia tena hapo. Rudia tena hapo.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu. Sema amina kubwa tena.
Amen. Amen.
Amen.
Muulize jirani yako, Mungu wako ni yupi?
Mungu wako ni yupi?
Ni yule aliyekuruhusu kuwa na wanawake 6?
Ni yule aliyekuruhusu kuwa na wanawake sita?
Ni yule aliyekuruhusu ufunge hirizi kiunoni?
Ni yule aliyekuruhusu ufunge hirizi kiunoni?
Ni yule aliyekuruhusu uchinje kafara?
Ni yule aliyekuruhusu uchinje kafara?
Au ni yupi?
Au ni yupi mwenzangu?
Yupi Mungu wako? Hapa Eliya anasema kati ya manabii wa Bwana nimebaki peke yangu.
Amen.
Kati ya watumishi wanaosema ukweli nimebaki peke yangu. Hiyo hapo amina lazima ipungue. Si mmezoea kupakwa mafuta?
Amen.
Si mmezoea kupambwa pambwa?
Amen.
Kunywa kidogo lakini usilewe. Hayo ndio unayataka. Makanisa ambayo hayahubiri uzinzi ni dhambi, watu siku hizi ndio wanayapenda.
Amen.
Makanisa ambayo hayahubiri pombe ni dhambi, ndio watu wanayapenda.
Amen.
Maana humo humo kuna malevi, humo humo kuna mazinifu, humo humo kuna malarushwa yako humo humo. Watu siku hizi wanataka ibada za kibosi. Usitaje makosa ya watu. Hizo ni ibada zinazotaka sadaka, hazitaki kukupeleka mbinguni.
Amen.
Mimi nataka upone na uende na mbinguni uende. Ukiona na kusema sana mama, baba, mlango mweupe, pita nenda.
Yes.
Mweupe. Sijakuandikia barua. Ukiona nayataja madhambi yako sana na wewe hutaki kubadilika, pale. Ukiona ule mwembamba, huu hapa. Pita hapa.
Amen.
Ila lazima nikwambie ukweli, unatakiwa ubadilike, ufanane na wana wa Mungu.
Yes.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa unaliamini jina la Mungu yupi? Na mambo yako ulio nayo yupi? Eliya akawaambia, sasa nataka tutengeneze madhabahu, moja ya kwenu, nyingine ya kwangu. Hakuna kushusha moto. Alafu tumuite Mungu, kila mmoja amwite Mungu wake, na atasimama kwenye madhabahu yake, tuone matokeo. Soma pale mwanangu.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Ombeni kwa jina la Mungu wenu Baali, na mimi nitaomba kwa jina la Bwana wa majeshi,
Na Mungu yule ajibuye kwa moto,
na Mungu yule atakayejibu kwa moto, na ndio atakuwa Mungu.
na awe ndiye Mungu.
Amen.
Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliite jina la Mungu wenu.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni sasa mkamtengeneze kwanza, mara nyingi ndio wengi. Nisikilize hapo, usitishike na maisha ya watu waliofanikiwa. Sema amen.
Amen.
Usije ukatishika, mtu asikutishe. Unanielewa vizuri?
Amen.
Kuna watu wametoa kafara mpaka watoto wao. Kuna watu wametoa kafara mpaka ndugu zao wa kuzaliwa tumbo moja.
Amen. Amen.
Wengine wametoa wazazi wao ili wapate mali, na leo wana maisha mazuri, lakini ndani ya mioyo yao wana vifungo ambavyo haviwezi kuisha.
Amen.
Damu za ndugu zao zinawalilia.
Sauti ya Mungu inaniambia ikiwa kuna jambo lolote lile baya uliwahi kulifanya kwenye maisha yako likasababisha maumivu kwa watu wengine na unalijua, my God, leo uwe mwazi, uwe mkweli, utubu mbele ya madhabahu ili Mungu akusamehe na safari yako ya maisha iendelee tena.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Ukishupaza shingo yako utavunjika. Mungu akamwambia Kaini, je, kama usingefanya vyema nisingekukubali mimi? Ninaona dhambi iko mlangoni na kuotea Kaini, ya kupasa uishinde. Ninayahubiri haya, Mungu ameniambia kuna watu nawaombea mtoto wangu, lakini hasira yangu inawaka juu yao, maana kuna vitu nyuma yao vinazuia wasifanikiwe. Nini kiko nyuma yako kinazuia usifanikiwe? Je, ni mume wa mtu uliyechukua? Je, ni mimba ulizowahi kutoa? Ni mabinti wangapi umewaharibia maisha yao? Leo wanateseka na watoto wako wewe mwenyewe. Wengine leo mnajiita mna watoto, lakini kumbe mna watoto wengi huko mitaani. Mmewakataa. Nilikwambia jengeni madhabahu, anzeni kumwita Mungu. Hawa watu wakamwita Mungu wao, wakaomba, wakaomba, wakaomba mpaka jua linaelekea kuzama, hakuna majibu yoyote. Ziko madhabahu umewahi kuwepo, toka umeingia kwenye hiyo madhabahu ndio mateso mfululizo, ndio magonjwa mfululizo, ndio madeni ndo kabisa, na mikwala mizito unapigwa, ukiondoka hapa unakufa. Ziko ibada umewahi kuzifanya ndizo zinasababisha mateso mpaka leo kwenye maisha yako. Yako mambo umewahi kuyafanya ndiyo yanasababisha maumivu mpaka leo kwenye maisha yako. Leo Mungu anataka utubie hayo uliyoyafanya.
Amen.
Mungu anataka utengeneze.
Amen.
Mungu anataka utengeneze leo. Narudia tena, Mungu anataka utengeneze leo.
Amen.
Mungu anataka utengeneze leo.
Amen.
Usipotengeneza na Mungu, shauri yako. Mimi sikulazimishi, ila Mungu amenituma nikwambie, utasitasita katika njia mbili mpaka lini?
Amen.
Chagua leo. Ni Mungu yupi unataka kumtumikia? Ni Mungu yupi unataka kumwabudu? Mungu hachangamani na mambo maovu. Yeye ni mtakatifu, anakaa mahali patakatifu. Na anasema anapendezwa na watakatifu walioko duniani, ila huwapatiliza wenye kiburi na mambo maovu. Watu wenye mambo maovu Mungu anawachukia. Watu wenye mambo mabaya Mungu anawachukia. Na ndio maana hata mimi leo wachawi nawachukia. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Funika macho yako.